Ni huku mimi natokea. Wakati tunaanza kumaliza misa kakombe asubuhi. Na mwanafunzi kama masomo ya msingi. Sijui michezo wanaanza kutosha watu. Michezo ya wanafunzi wale wanaanza kutosha michezo wapi? Anavala blouse, anafunga buto ya kwanza, ya pili, ya tatu, hii ya huku yote basi. Ni misa kakwea. Aka katumbo kako huku nachia nini aka katumbo yako? Nani alikuwa lazima ya kuona katumbo yako? Savoir porter, c'est veut dire s'habiller convenablement. Si décision liturgie mwaka jana na kombe isha kujimbia yake mwenyewe. No kuja misa kabili na mapantalo. Mimi wale watoto ni mapantalo yanatoka Kutanganyika ndio kwa natoka wanatoka naye. Sio wanatoka kwa mmoja. Wakati mtoto anaenda, wa mama ngapi wanakontrole tena mtoto msaki yake? Eko nenda kumwanga huku. Eko nenda kuzawadi kujisomea, eko nenda kuorange gardien kusoma. Ba mama ngapi wanakontrolaka watoto? Ni sawa watoto wa leo, watoto mwe vijana, watoto vijana leo. Huku na uniforme, unatoka kunyumba na uniforme, lakini mule mu uniforme mule mkambo yake nyuma yake ya uniforme kitenge kule. Si wazee wetu walituonesha kinywa ya mzee inavukaka, lakini amsemaka itokake roho. Mama yuko A, mtoto yuko Y, Z. Kama éduquer une femme c'est éduquer toute une nation. Watoto wa leo espoir ya kesho. Na huku kupitia kikundi kumshukuru kwanza kupitia baba askofu, kazi mnafanya katika jimbo yetu ya Uvira ni kazi ya muhimu, lakini mtayarishe vile vile kunekalaka kulala na kulala. Hata masasi bunaria sa mvula ya jana usiku ilikuwa mvula kabambi, mimi sikusikia hayo. Mimi nalalaka lwangu. Mi kulala, mimi nalalaka sa bebe kulala. Takuwa imbu inapika mustiki ni busubuhi imbu asha kwa saa hizi asha kunenepa asha kukota damu yote. Mi kulala ni kulala. Ule babu alikuwa kulala, kulala ni kufa nusu. Huku kulala kwingine ni kufa nusu. Ah, sema nisema nibebe kile mimi napenda. Sikupende manyumba wakati hatukuwa na manyumba wakati tulilunga. Hatukuwa na magari wakati tulilunga. Hatukuwa na makonti bancaire wakati tulilunga. Mie nilimpenda kile ninapenda mnyumba ni unani? Ni bwana. Njoo kubeba chauffeur afungula motoka jeep, kunyangulana na papa mkravati na mabukari yake paka vile hakuna bilato, mugari. Mugari mule banenda wapi? Bibi anaenda wapi? Kwabo kwa wazazi yake. Fika kwa wazazi yake, bana shusha mtu. Ashakufa nusu. Ashakunywa kale kanani kule jiboroga mzee. Asha kujinalia watu. Kumshusha mgari asubuhi. Nikale ka ewa kamupepe kakate senga ya kabisa sana. Kisha sasa aoneane sababu kwako sababu kwako. Asimame ni mzima. Kubarani kubukwe. Unaenda kwa yeye. Na mabukari yake mikono na suku yake mrefu. Sasa shunionyesha sema nibebe kile nafanya nini? Mambo ya nguvu. Nimempata nipendaye. Alfa maishani mwangu aliye sita. Mimi napunguza mema mema.
Catholique.
Paroisse ya Nyamianga ilipata 74,000, dolare 10 na 10,000 ya Marundi. Paroisse ya Kakombe ilipata dolare 10 na 25,500 franka za Kongo. Paroisse ya Katedrale ilipata 55,000, hayo haikukuwa na vitu. Paroisse ya Kavimvira ilipata 27,000 na vitu. Paroisse ya Mulongwe ilipata 26,000 na 10,000 ya Marundi na vitu pia. Paroisse ya Makobola ilipata 17,500 na vitu. Paroisse ya Kalungu ilipata 5,000 ya Makongo na 10 dola na vitu. Paroisse ya Kasenga ilipata 22,000 na vitu. Paroisse ya Kilomoni ilipata 4,500 na vitu. Paroisse ya Kiliba ilipata 12,500 na vitu. Paroisse ya Kilibula ilipata 3,000 na vitu. Mama Katolike, tujishangilie wa mama kwa kazi tumefanya.
Wamama, furaha iko, furaha iko. Basi tusimame tumletee Bwana Yesu.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uimarishe rohoni mwetu imani ya kweli, ili sisi tunayomuungama mwana wa Bikira kuwa kweli Mungu na mwanadamu, tusabitishwe kwa nguvu ya ufufuko wake ulioleta wokovu na kufikia furaha ya milele kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Wamama shalom. Mbele ya kupokea baraka, tutaita mjumbe wa mama ambaye anakuwa na neno kwa ajili ya siku ya leo. Karibu.
Mama Katolike, wamama mupo? Wamama furaha ipo? Tuoneshe furaha yetu kama ipo.
Nitaita Mama President na mgezi wa safi kama iko anaweza kujongea mbele. Huyo ndiye mama anatuongoza sisi wote katika zone pastorale ya Uvira. Yeye ni mama wa presidente tena wa paroisse ya Kavimvira. Tunaweza kumshangilia. Tunaweza kuita pia komite yake ijongee. Sitaweza kuwataja wote, mimi mwanajua iko komite zonal, anaweza kujongea haraka juu muda umeshapita. Wa mambre yote ya komite zonal. Mama Pepe Masemo anaweza tia mkono juu amuone, ni vice presidente wa Doyenné Saint Paul. Vice presidente wa Doyenné Sainte Marie iko empêché, iko mgonjwa hakufika. Kuko waandishi na kuko mwandishi Mama Apolline wa Katedrali. Mama Kesiene iko empêché, alienda Burundi ku probleme ya magonjwa. Na washauri ni Mama Ivete na Mama Lucia. Tunawashukuru wa mama. Kuko wa mama president ya maparoasi hatutawaonesha juu wa mama wa zonale tunawashukuru, mnaweza rudia kwa nafasi zenu. Naona muda huko mdogo, niliwaita hapa wa mama president wa kila paroasi, nadhani mlibaona. Na anayesema mbele yenu ni mwandishi wa diocese, pia iko mama presidente ai wa mama Katolike mu diocese ya Uvira. Anaitwa kwa jina ya Aime Kabia. Kwa sikukuu ya leo tunasema sana aksanti kwa Mama Bikira Maria aliyekubali kumzaa mtoto Yesu na aliyekubali kubeba mimba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama mfano wetu bora sisi wa mama tulimchagua yeye kama mtakatifu wetu sisi wa mama na kutembea kadiri ya mifano yake. Tulilishwa mafundisho muda wa siku 3, na mafundisho ilikuwa ya mafaa sana, ilikuwa na muhimu sana, iliyotuonesha haki zetu na jinsi ya kuzitetea. Ilituonesha jinsi mtu hapashi jitetea na makali, au unaweza jitetea kwa polepole na haki yako unaipata. Juu sisi wamama ndani ya jamaa tunateswa sana. Tunateswa na wababa. Baba Papa Joseph mnatutesa sana, mwache kwa mnatutesa. Mkono ni wa mama huruma kidogo. Lakini kwa ile haki jinsi tulishaisikia, iko sasa tutapambana sana. Na jana walituambia jinsi kundi ya wamama Katolika ilianza, kwenye ilianzia na nani alianza. Mafundisho ya jana ilikuwa bien, mimi nisikia na furahi sana. Na kwa leo wametuonesha sala ya mama Katolike, tulikuwa tukwake nayo. Lakini a partir ya Pere Adolphe tunakushukuru sana kwa mafundisho ya jana. Mafundisho ilikuwa très riche na leo tunajisikia kama tuko parmi watu ndani ya diocese yetu ya Uvira. Tunakushukuru Baba Pere. Sikukuu ya leo situpitie bure wa mama, isipite bure. Tubakie na kitu fulani ndani mwetu, tubakie na leson wanasema Wafaransa. Isikuwe mafundisho iliingia huku ikafika huku ikaenda, hapana. Itujenge na itubadilishe. Kama tulikuwa na zile tabia za zamani tuziache, tukamate za mzuri, tufate Mama Bikira Maria. Mnamwona kila siku anakuwaka hivi. Na sisi tukue hivi ndani ya foyer zetu, kwa kuendelesha jamaa zetu, kwa kuendelesha jamii zetu na kwa kuishi pamoja na majirani kwa amani na furaha. Walituonyesha juu ya cohesion pacifique, walituonyesha cohesion sociale jana. Kwa mama Dynamique CDJP alishaenda, tunamshukuru jiko najitolea kutembea na sisi kwa pamoja. Asante, nawatakia sikukuu njema ya le 8 mars ya wamama, Na mchana mwema wa heri na baraka. Nawashukuru.
Na kwa kumaliza, tutaenda sikia neno la padri mlezi wa wamama Katoliki. Karibu padri.
Mama Kato mwishaanza choka. Mama Kato, Mama Kato, kula wajibi, kula mujibi. Mama Kato, Mama Kato. Nashukuru sana. Nashukuru kwanza Mungu ambaye alitupatia nguvu ya kusimama na kutembea. Haiko vile. Nashukuru Baba Askofu aliyekubali kutusindikiza na sala katika aktivite zetu zote tangu ile le 8 Mars mpaka jinsi tunaandaa hii aktivite zetu zote na mpaka siku ya leo. Tunashukuru Baba Vicaire General kwa kujitolea, kwa kutusindikiza naye pia. Tunajua tangu ile le 8 Mars namna gani alijitolea kwa kutusindikiza, kwa kucheza michezo yote na mpaka siku ya leo tena anakia kusindikiza katika misa. Baba Vicaire General, tunakushukuru sana. Tumpigie kwanza mikono. Tupige tena mikono nguvu. Tunasema mpige nguvu juu ya nini? Naanza juu ya le 8 Mars. Sie ba mama Katolike atakuwa napanga kitu ya le 8 Mars. Bongo kweli. Tulikuwa nasema ile siku mtaenda tu maaktivite zenu, siku inapita. Baba akakia mione, akasema petit, il faut tuencadrer mama ile siku. Tutafanya je? Il faut kukue machi ya wamama na wabikira. Ile machi ikachezeka na muliona jinsi ilikuwa. Haiko vile? Ni kusema mafundisho hata tunapaswa ku créer michezo na mule kumwa ku créer michezo mafundisho pia inaendelea inapitia mule. Baba Vicaire General, tunashukuru sana kwa initiative ambazo ulitupatia. Mungu asifiwe na Mungu azidi kubariki. Tumpigie tena mikono. Pia tunashukuru mapadri ambao walitusindikiza kila siku, kwa sababu wewe ndio waanimatero wa kwanza wa maparokia ya kundi zote. Mapadri maparoko wa maparasi zetu, mapadri aumonier za maparasi zetu, au ndio wanatusindikiza kwa kuwahimiza, kwa kuwasensibiliser. Kwa wote kwa ujumla tunasema aksanti sana. Kwa namna pekee pia tunashukuru Baba Patrick, Abbé Patrick ambaye alituruhusu na kutupokea katika paroisse hii ya Namianda. Baba Padre Patrick, tunashukuru kwa makaribisho yako na Mungu azidi kukubariki. Tumpigie pia mikono. Nakuja kuwashukuru kwa namna ya pekee mapadri ambao walitusindikiza na wamama ambao walitusindikiza katika mafundisho. Kwanza nashukuru Sir Paula yuko hapa, asimame, asimame tumuone, tumshangilie kwanza. Yeye alitusaidia na mafundisho 2 na 2 pale katedrali. Yeye ndo alifungula mafundisho ya wamama. Tumshangilie tena. Tunashukuru mama wa Dynamic Femme Aisha Enda, mama Melanie wa CDJP ambaye alitufundisha tena siku ya pili.
Tupatie mafundisho ya siku ya kwanza, teme ya pili ya wamama Katoliki. Haiko kwenye iko, nadhani atasikia shukurani yetu, kwa sababu misa zote na activity zetu zote yenye tuko nafanya hizi siku mbili viko na kuwa en direct. Yaani mkikosea hapa hivi na kila mtu anasema mama Katolika wanakosea. Pako natufuata vyote yenye tuko nafanya kila siku, activity zetu zote. Na waza hata iko natusikia kwenye iko na iko natufuata en ligne saa hii. Tunamshukuru sana. Tunashukuru pia frère Meni Père congregation anakuwa anapenda kuwaita wa frère. Frère Aganze anaweza kwanza kusimama tumshangilie, ambaye hawezi kusema. Jana yeye ndo aliconclure mafundisho yetu. Yeye ndo alituonesha, donc alifanya synthèse ya teme zote na kutuingiza katika sherehe ya leo. Akatufundisha namna gani tunapaswa kuishi. Akatuonesha namna gani kundi ilianza na nani aliyoianzisha, na akatupatia hii sala ambayo tulianza kusoma leo. Tunakushukuru sana baba yetu. Tumpigie tena mikono. Tunawashukuru tena nyinyi wa mama kwa sababu yote ni kwa ajili yenu na mnajitolea kusudi eklezia yetu ya Uvira na jamii zetu zote zibadilike. Kuanza kwanza kwa jamaa zetu. Changement ikuwe kwanza kuanza ndani ya jamaa zetu, kisha tunaingia ndani ya jamii zetu, na kisha tunaingia ndani ya eklezia. Kwa sababu gani? Tulisema ifo tuna mchango wetu ifo unaonekana. Tulilalamika haki zetu tulishazipata. Kwenu nyinyi wa mama sasa ni kuonesha mchango wenu juu ya maendeleo ndani ya jamaa, ya jamii na ndani ya eklezia. Mutuoneshe, mutuprove. Na hili inaanza ndani kwanza ya jamaa. Juu ya nini? Kama jamaa yako inaharibika, haina upendo, ile upendo hautakuwa kuionyesha ndani ya jamii na ndani ya eklezia, na kama unaikosa kwanza ndani ya jamaa yako, ile amani hautaipata kwa watu wengine kama we mwenyewe unakosa ile nini, ile amani ndani ya jamii. Wengine vitakosa nafasi ya kuikalia. Tunawashukuru sana, mjishangilie kwanza nyie peke, mjipigie mikono nguvu. Nawashukuru sana kwa ile hatua, na tusilegee, tuende vile. Katika mafundisho wanatuambia sie wa Uvira labda tuko na mpena retard, ndio maana ile retard yenyewe tuliyakimbilia kimbilie, tusirudie tena nyuma, tujikaze tuendelee. Tuliona experience ya mama mmoja wa Bukavu, kisha alituambia wakati tunafanya mikutano alikuwa na waza si wote tutayala pale kwa Place Saint Pierre ile siku. Ndio kwenye alikuwa anafikiria yeye jana. Nilikuwa nawaza wakati mnaita wa mama Katoliki wa Jose, nilikuwa nawaza tutayala hapa kote. Mimi na regret tunakutana na mtuko sasa hata shirika ya Bukavu moja hatukuenea. Na mimi nilipata manunguniko sana. Kwa sababu gani? Mtu anajitia mnalia mapadiri wenu kwa kina watumikia. Iko vile. Nje mwenyewe ndio kwanza kulia. Hatuonaki mapadiri juu ya mafundisho, hatuonaki nini. Mtu anaikala chini anafanya mafundisho kisha anafika wamama watano. Ule padiri mnapenda siku nyingine atayarishe mama Katoliki mjibie ule mtu mwenye alitayarisha mafundisho yake, ingine siku mnampatia moyo atayarishe kwenye mufiki, kwenye mufiki. Tujiimarishe, tusimame, sikuwe tu mama kato, simama na utembee na uko pale pale. Tufanye hatua. Mungu Mwenyezi awapatie nguvu na Mama Maria awajaze moyo. Saa gisa alienda tembelea Mama Elizabeth, aliwaonyesha hatua ya kutoka na kwenda anonsia watu, kwenda tangaza. Ndio maana na nyinyi mjiimarishe, mfanye hatua, msimame, mwende na tangaza, mwende mpaka kwa watu wengine mwangaza. Na tutawatilia namna gani?
Kupitia matendo yetu ya kila siku, matendo yetu ya mwanga, matendo yetu ndani ya jamaa zetu, tukionyesha ile upendo, watu wengine watakuwa tire. Wababa wengine watatuma wake zao, napenda mke wangu aingie mwile kundi, kwa sababu wamama ambao wanaishi mwile kundi wanajenga jamaa zao, wanaendeleza jamaa zao kiroho kama vile kimwili. Ndio maana nasema asante na tujitume kweli kwa kutumikia Eklezia. Kundi ya Mama Katoliki haiko yangu, haiko ya mtu, ni ya watu ya ule bwana pale. Si mnaona? Ndio mwenye vyake. Kusema mimi nitaanza toka na mwingine anakuya na inaendelea. Watu wengine wataanza badilishiwa, unaona wa president walipita hapa, kutakuwa machangement. Haiko ya sasa ni yako wewe peke kusudi Eklezia ya Mungu na Injili iendelee. Mama Kato. Kwa kumalizia, mama alinisikia hapa sasa, msiende mbio mbio kisha misa, msubiri kidogo. Haiko vile. Aksanti, Mungu azidi kuwabariki na Mama Bikira Maria awatuzidi kuwaombea na kuamkia Maria. Na kuamkia Maria. Na kuamkia Maria. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Asante.
Awabariki na kuwalinda Mwenyezi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani na furaha ya Kristo. Bonne fête kwa sisi wote. Bonne fête.
Merci.
Lambert.
Tazama papa.
Amjambo baba General Fundilo, Vicaire General.
Vicaire General. Amjambo Mama Daniela.
Asante. Baba, tunashukuru kwanza tena kukualika leo kwa paroisse ya Nyamianda, na tulikuwa na maswali mbili tatu ya kukuuliza kuhusu siku ya leo. Tuliona ulisherehekea na bamama, uliunganisha bamama, uliwakutanisha. Ilikuwa ni objectif, ilikuwa ni nini kwa juste?
Vile mnajua kwa desturi mwezi wa tatu ni mwezi wa mama, na tariki 8 ya mwezi wa tatu ni siku ya mama duniani nzima. Kwa ajili duniani nzima sama tunapitisha maneno hivyo tu, parite, okabarite, egalite, lakini saa moja tujifunze hii siku ilianzaka na sisi kama Wakristo tunaweza kusherehekea kama wapagani. Ile pendeza baba askofu ile le 8 si tuyeke leo le 25, kwa kuwa leo le 25 Eklezia mama yetu inasherehekea sherehe ya Annonciation du Seigneur, siku alipashwa Mama Maria kuwa mama wa mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo. Na vile baba askofu alitamani kuweka sherehe hii autour ya sherehe ya Mama Maria na wamama wa kwanza na mafundisho tangia siku ya Mungu iliyopita tariki 22 mpaka jana, na leo tunamalizia na misa na sherehe yabo.
Ina maana
Ndio maana ya sherehe ya leo.
ndio.
Mimi nasikia unasema kama watu hawakuwa najua hii siku ilianzaka namna gani. Ungetusaidia uexplique ba mama yote mu ulimwengu nzima bajue hii siku ilianza namna gani na maana hii siku inakuwa ni.
Kwa kifupi, siku ilianza vile tunasema kwa thème ya mwaka huu, engagement, réflexion sur l'engagement et la promotion du droit des femmes, leur dignité et leur rôle dans la société, dans nos milieux de vie aujourd'hui. Comme je le disais, mon prédication, mon homélie, akasema mwe sherehe ilianza tout simplement ni wakati mwanamke walianza kuona mwanamke kama aweze kitu mu société. Mwanamke alikuwa déconsidéré, na kutunga siku hii ya kusema mwanamke na yeye eko capable à mesure, tusiseme parité, complémentarité, eko à mesure na yeye kufanya kazi yote mu société. Kama vile mnaona leo kwa mfano Tanzania, sio tu Tanzania iko na president mama, na mama zamani ilikuwa mama ni mashamba tu, mama ni kumpishi tu. Na leo wanaanza mama naye anaweza kutumika kazi ya mubiro, mama anaweza kuwa president, mama anaweza kuwa governor wa jimbo, mama anaweza kuwa msimamizi muparokia, mama anaweza kuwa msimamizi na kazi fulani. Akuko kazi réservée kwa baba na kazi réservée kwa mama. Donc sema promotion ya mama, droit de la femme, tunapasha kujua hiyo. L'autre fois ile ma droit ilikuwa bafoué, donc mwanamke yeye alikuwa considéré yeye ni wa shamba tu, haezi kuikala hata kukiti, yeye alikuwa tu murago njoo kula nzai kalaka na kumpishi. Leo wanaona kazi leo droit ya femme anaweza kufanya kazi yote vile vile mu société, promotion na dignité. Na tulisema mama, kwa kusema ile dignité umama wake, kama tunasema éduquer une femme c'est éduquer toute une nation. Kuadibisha mama mmoja ni kuadibisha taifa nzima, na ni kupitia mama, mama njoo nyumba. Hii tunasemaka kwa ufupi. Ndio.
Vraiment thème ya leo ilikuwa bien sana. Tunakushukuru Baba Vicaire General kwa kutufundisha sisi kina mama kujijua na kujitambua si ni kina nani.
Merci. Merci beaucoup kwa radio television Kivu, Kivu Live kwa kazi kila siku tangia leo wiki mune tusindikiza na picha na mavideo kunaonekana, na leo tena mlitusindikiza.
Kivu Live.
Msichoke kwa ajili ya hiyo. Asante sana kwenu. Asante.
Asante sana. Tuna kanisa Katoliki na Bakristo wa Katoliki kutuunga mkono sie Kivu Live, tuende mbele.
Asante sana kwa yote na karibu tena sana.
Bonjour Monsieur l'Abbé.
Bonjour.
Asiwe kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abe Innocent Bahome, ni aumônier wa Makatolike ya jimbo ya Uvira, diosezi ya Uvira. Diosezi ya Uvira ni kusema ni diosezi ambayo inakamata territoire tatu, territoire ya Fizi, ya Uvira na territoire ya Mwenga. Na ina mitaa ya kitume ine: mtaa wa kitume wa Fizi wa hapa Uvira, na mtaa wa kitume wa Plaine ya Ruzizi, na mtaa wa kitume wa Mwenga.
Sa papa Monsieur l'Abbé, nilitaka kujua leo nini yenye ilikuinspire mpaka ujitolee kusindikiza bamama siku yao ya
Kwa kuwa mimi ni aumônier wa dioseze wa wamama, ni charge ambayo au kazi ambayo baba askofu alinipa kwa kusindikiza wamama katika kazi zao zote, katika maendeleo yao, kuimariza, kuwafundisha kiroho kama vile kimwili. Ndio maana kwa sikukuu zao zote tunatayarisha mafundisho kwa kuidhinisha wamama, kwa kuimarisha. Na namna pekee tulianza hiyo mafundisho tangu tuliopata hiyo charge wala ile ruhusa ya kuwasindikiza. Na wakati ilipofika masikukuu zao za wamama, tulitayarisha thème ambazo zinapaswa kuwasindikiza tangu ile le 8 mars tuliwasindikiza kupitia michezo fulani fulani ya mpira, na waza mlikuwa pale na mlijishuhudia, mlishuhudia kama tulijua kama wamama nao michezo wanacheza na wanawasaidia, kwa sababu magonjwa mengi inakuja inawapata wamama kutokucheza, kutokufanya ile sport. Na kupitia ile sport walishukuru, waliona mwili yao nao iko épanoui na wanaweza kucheza. Na ilihimiza wamama mengi kuanza kufanya ile hatua ya kufanya sport juu ya kutengeneza mwili zao, kuepukana na magonjwa.
Nashukuru sana kwa juhudi yako na bidii yenye ulijitolea kusindikiza bamama, lakini si sawa Kivu Live TV tungependelea siku ya mafunzo ya mama mko natia na baba pale. Tuko baba iko mama anapaswa.
Ndiyo ile njo nia ambayo tuko naenda nao polepole, kumaîtriser wa baba iko facile. Na ndio maana tulianza na ile michezo tangu siku ya Mungu ya tariki 22. Mliona namna gani wapadiri walicheza na wababa kusudi wa kuwaintegre nao, kuwavuta wakuje na wakuwe na sogelea kanisa. Na kwa kuwa tulifanya hatua ya kwanza kuwaona wanasogelea, tuko napenda tu promouvoir ile activité ambayo itatutia zaidi nao, na wakati tunakuwa nao kwa ukarimu, tunaanza kuonesha wapatie ile mafundisho polepole. Huko mafundisho juu ya wamama na wapapa, tuwezi mélanger yote kwa pamoja, tutaenda nao polepole. Siku ya wapapa wakianza onekana, tunawapatia mafundisho yao, wamama nao yao, na kuna siku ambayo tutaanza walika wote kwa pamoja, tunawapatisha ile mafundisho yote kwa pamoja. Juu ya wamama tulifanya siku tatu ya matayarisho ya kiroho kama vile ya kimwili. Nilisizungumza mingi mle ndani kanisa, tuliwaonesha namna gani historia ya sikukuu ya wanawake duniani ilianzia wapi na nini wamama walile wakati walikuwa na walilalamika na kupiga mayowe, kutembea katika mabarabara juu ya nini. Tuliwaonesha kwa sababu wanawake walikuwa considered kama kitu, kama hawakuwa wanapata ile dignité yao, walikuwa kama chombo ambayo kilikuwa déconsidéré ndani ya jamii na ndani ya jamaa. Ile yote tuliwaonesha na tuliwaambia kama haki zao tayari washazipata, ni muda sasa wao wa kuonesha ile kama ile haki zao kama washazipata na kuleta kidogo mchango wao ndani ya jamii, ndani ya jamaa, kuleta mchango wao. Na hasa contexte ambayo tuko nao ya vita, tunasubiria wamama watuletee mchango wao kuhusu amani, umoja na mapatano ndani ya jamaa, ndani ya jamii, kwa sababu wamama wakijihimiza kutafuta ile amani, kutafuta ile umoja ndani ya jamaa zetu, ndani ya jamii zetu, ile amani itadumu, kwa sababu wao wanakuwa na ile tunaita formation ambayo inaanzia chini. Wao ndio wanakamata wale watoto wote. Wakianza ile amani ndani ya jamii, hatutaona petit soldat, hatutaona wa maibobo, kwa sababu watakuwa wanapata education de base. Na ndio maana tulianza na wamama kuwafundisha mambo mengi kuhusu mchango wao ndani ya jamii. Pia tulionyesha wamama wafanye angalisho kwa mafundisho mapotovu ambayo iko na kuja hizi siku, ile ambao wanaita katika lugha ya Kimombo éthique mondiale, ambayo inaonyesha wamama gender, vitu ya majar, kuwaonesha watu kutia ile madepo, hata wasichana wengi wanaharibika vile. Magonjwa inakuja mingi sana kufuatana na ile maproduit ambao wamama wanakamata kamata bila kujua consequences za ile maproduit. Kanseri ishakuwa mingi za wamama, perturbation ya mwili kwa watu wa wamama wengi ambao wanakamata ile mabitu, wanakuta mwili zao zote zinachange, ajui ajitambui, mtu yepika anakosa kujitambua. Huko Maulaya watu wanaanza badilisha hata miili zao, sex zao, jinsia zao, anajua ile juu iko huru, anapenda ni mwanamke, mimi anapenda kwa mwanaume, anataka anashindwa kujua kama Mungu ndio alimuumba kwa mwanamke na anapaswa kutimiza yote kutetea haki yake kama mwanamke.
Tenda ishi gisi anataka yeye. Taenda kubeba pale.
Pia niliwaonesha kama bila mama jamii yetu haiwezi endelea. Ndio maana wafanye nguvu kutuonesha ile nguvu yao, waoneshe, walete ile mchango wao ndani ya jamii zetu, wasilale tena, wasimame. Na kama vile tunavyowaambia katika slogan yetu ya mwaka tu, tunasema wamama watu wasimame na watembee. Watatembea namna gani? Wakati wanaleta mchango wao ndani ya jamaa, ndani ya jamii na ndani ya eklesia yote.
Sana Mungu akubariki akutie nguvu na akili.
Asante. Asante sana, nawashukuru. Nawashukuru tena na nyinyi kwa jinsi mlijitolea, kwa kutufuata, kwa kutusindikiza. Kupitia nyinyi nawaza hii grupu ya wamama Katoliki na eklesia yetu ya jimbo letu la Uvira linajulikana. Activities zetu zote ambazo tunafanya zinaonekana popote. Mungu azidi kuwabariki na wapatie moyo. Na nyinyi na sisi tunawaomba tutumike kwa pamoja, activities zetu zote tuwe na pamoja tu, isikuwe tu ya leo. Mimi naweza penda kila activity zote za wamama mkuwe na tusindikize.
Hapana za mama tu, kila activité ya diocese.
Kila activité zote ya diocese haiko tu ya wamama wala.
Ndio.
Asante kwa kunikosoa. Kila activité zote za diocese za jimbo yetu muwe pale tayari kwa kutusindikiza kusudi activité zetu pastorale yetu ya Uvira watu wazione, watu ambao kwa fasi nyingine mbali ya jimbo la Uvira waone kama Uvira hailali tu, kazi inatendeka, ijapokuwa vita, tunatumika kazi ya Mungu, tunaendelea kutangaza neno la Mungu kwa watu wote, kusudi sisi yote kwa pamoja tupate kuokolewa.
Mama
Asante sana, Mungu awabariki.
akubariki pia.
Asante.
Amjambo
Jambo sana.
kwa majina unaitwa?
Kwa jina naitwa Frere Aganze Adolphe. Mimi ni Franciscan. Franciscain ni kundi congregation ambayo inafika kwa sasa katika diocese yetu ya Uvira.
Congregation mpya hapa Uvira.
Congregation ya mpya hapa Uvira. Wanawake kubariki na kutakasa kulenga atakazotumia kwa maombezi matukufu ya Mama Bikira Maria kwa ujenzi wako.
Mmoja Baba Robert. Tukamatia foto wana. Tulikuwa tunauliza juu ya hii evenement ya leo. Hii evenement ya leo.
Evenema ya leo ilikuwa inahusika kwa kusherehekea sikukuu ya mwanamke ulimwenguni ama sikukuu ya le 8 Mars, na wamama katika dioseze yetu walipenda siku ile waisharikie kwa siku ya leo, tukifanya ukumbusho wa kupashwa kwa Mama Bikira Maria kama atakuwa mama wa Mwokozi katika eklesia. Ni solanite ambayo tunaita solanite ya Annonciation. Manake wamama wote wa dioseze yetu katika doyeni mbili wamekutanana hapa kwenye parokia ya Namianda kwa kufanya sikukuu ya mama ulimwenguni na kwa kuonyesha kama mfano na aliye mfano wa wamama wote, anayeonyesha heshima yao, anayeonyesha uhuru wa mama, anayeonyesha yale ambao wamama leo wanatafuta mfano wao, kama vile mama Katolika ni Mama Bikira Maria.
Na ina maana leo uliona ni bora usherehekee sikukuu na wamama wasindikize.
Ndio ilikuwa ya maana zaidi sana, kwa sababu padri anayewaongoza wamama katika dioseze yetu alinialika kusudi niweze kuwazungumuze katika mafundisho pamoja na wamama, na katika mafundisho yale ilikuwa jana tuliwaonyesha mwanzo ya kundi lao la wamama, ni nani aliyefungua, nikiwakumbusha ya kwamba ni Baba Kardinale Joseph Albert Malula, yeye aliweza kuanzisha kundi ya wamama Katoliki katika dioseze ya Kinshasa na baadaye akaendelesha katika madioseze yote, na hapa kwetu katika dioseze ya Uvira tukingali tunalamsha wamama zaidi na zaidi sana, kwa sababu wamama unaowaona sio ndio tu wamama wa dioseze wala wa doyene. Na hapo na nilipenda niwasindikize tena katika sikukuu yao hii ya Mama Bikira Maria kwa kusherehekea pamoja nao kwa kumtukuza Mungu katika ibada ya misa takatifu.
Asante sana, tunashukuru Mungu akubariki na karibu sana hapa kwetu Uvira.
Asante sana Franciscan. Asante sana na mie Mungu aendelee kuwabariki na kwa kutusaidia kwa kuweza kuweka kwenye mtandao sikukuu hii ya wamama katika dioseze yetu ya Uvira. Na kwa hiyo tunawasalimia wamama wote wa dioseze yetu wanaopatikana katika madoaene mbalimbali za dioseze yetu. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda kwa maombezi matukufu ya Mama Maria aliye msimamizi wao. Asante.
Jambo mama yetu.
Jambo sana.
Mama, tunaona leo kwako mama mingi sana mlikutaniwa, hatujui ni mkutano wa nini.
Leo ni sikukuu ya wamama, le 8 mars ya wamama. Sie kwa kawaida yetu ya kanisa Katolike, ile le 8 mars tunachiaka ma ONG leta inafete ile siku. Sisi pamoja na baba askofu akatuomba tuchagule siku moya ya Bikira Maria yenye tunaweza kuwa tunafete ile le 8 mars yetu. Na sisi kwa ndani ya mkutano wetu pamoja na baba Omonye tulichagua siku ya leo, siku ya Annonciation ya Bikira Maria, Kwamba ndio siku ile tunapasha kuwa tunafete le 8 mars yetu mu zone pastorale ya Uvira na diocese mzima.
Ndio, tunashukuru mama. Na mara mliona kwa siku yenu ya leo ba mama msindikizwa na mapadri mbalimbali.
Ndio, ile ni kawaida wa mama Katolika kusindikizwa na mapadri. Kwanza tuko na Padri Omonye, pia vikere alipenda kutusindikiza kwa ruhusa ya baba askofu kwa kusomea misa, na wapadiri wa hapa na Mianda pia walipenda kutusindikiza, na Pere Adolphe naye pia alipenda kutusindikiza kwa siku ya leo ya wamama.
Na hii mafundisho ya leo mamangu ulipokea?
Hii mafundisho ya leo vraiment ni mafundisho inatusaidia sana sisi wa mama Katoliki. Ni kwanza tulikuwa tuko ndani ya ignorance, naweza kusema Mfransa wanasema ignorance, hatukukuwa tunajua madroit zetu, ndio wanaita haki mkiswahili, na jinsi ya kujitetea hatukukuwa tunazijua. Sasa a partir ya mafundisho inatusaidia kujua haki ya mwanamke na jinsi ya kujitetea ndani ya nyumba. Unaweza kuwa na probleme na bwana yako, utajua jinsi ya kwenda kuitetea mbele ya serikali na utapata zile haki zako.
Ina maana mafundisho ya leo nafanya mama ajijue ni nani msosiete.
Ndio kabisa, ndio hivyo.
Courage sana. Heri ya siku yetu wanawake ulimwenguni.
Aksanti na kwako pia. Ndio.
Tunafika mwisho wa kipindi chetu kia leo. Ilikuwa ni kipindi ya kina mama. Kina mama waliona ni bora wasisherekee sikukuu yao ile tarehe 8, wakaisherekea leo tarehe 25 wakisindikizwa na mafundisho ya kina mama. Tema ilikuwa ni kujijua mwanamke ni nani. Ilikuwa ni kujijua mwanamke ni nani, kujitambua na kujua mafaa yake kwenye ulimwengu ni nini na kwa nini aliumbwa. Mchana.